Kutushitaki serikali ya kijiji, yule baba ni wa hivi, akatushitaki, nimeleta kesi. Kesi gani? Wapo walokole pale Mkabala wakiwa wanaomba, tunakosa amani, hatulali, tunaomba serikali inuke iende ikawanyamazishe. Nikapata habari, kasema sawa, nashukuru Mungu sikuitwa, lakini yule mpeleka mashitaka ameenda kuwashitaki wenye haki, kuwashitaki wateule wa Bwana wanaotimiza kusudi ambalo Mungu amewaitia hapo chini ya jua. Alipomshitaki, serikali ikamwambia hatuwezi kuwanyamazisha watu ambao wamesababisha amani ndani ya kijiji. Wewe unakumbuka palikuwa na wachawi wengi ndani ya kijiji hiki, wameshaisha, wengine mpaka wamekimbia kijiji. Leo hakuna misiba, leo hakuna vifo vya kupigwa na nyoka, sijui nyoka wa kamba na kadhalika. Tunalala tunaamka salama kwa sababu wao wanakesha usiku wakituombea, hatuwezi kuwanyamazisha. Haleluya! Watakushitaki sawa, lakini maandiko ameshamaliza. Hiyo ni vita imeinuka. We kazi yako nyamaza kimya. Maana yake nini? Wewe ni mshindi tayari, na si kwa uwezo wako, ni uwezo wa Mungu mwenyewe. Kwa sababu wewe ni mshindi, lazima mbingu ziutetee ule ushindi wa Mungu wako alioweka ndani yako. Hawatakuangusha, nakwambia watajuta. Tumeshahesabiwa haki, tunahubiri Injili. Tumefanya makosa gani? Tunaisema kweli, tunafanya makosa gani? Hapana, tutahukumiwa, tutaingia gerezani. Sawa, tutakwenda gerezani kama kweli ni mpango wa Yesu wetu, tupeleke Injili mpaka kule kwenye wafungwa na wakapate kuokolewa. Hapo sawa, lakini si kama ni Mungu, wataishia kushitaki na kesi zitafutwa. Mungu ndiye mwenye kutuhesabia haki. Tu washindi tayari, tumeacha dhambi tayari, tumeacha uchawi tayari, tumeacha uzinzi tayari. Mimi na mke wangu yule pale, sitoki nje ya ndoa. Unanihukumu kwa lipi? Ayayayayayaya, ukanihukumu na kuambia hiyo hukumu itakugeukia mwenyewe, na jina la Yesu wangu litazidi kutukuzwa. Oh, utadhani kwamba unanifukuza, kumbe unanisindikiza kwenda kwenye mafanikio aliyoniandalia Mungu aliye hai. Wewe ni mshindi. Acha kujidharau. Umeshakubali damu ya Yesu, umeshamkubali Yesu wetu. Acha kujishtukia, acha kuogopa, acha. Amesema pale chini kwetu washindi, ni kipi cha kututenga na upendo wa Mungu wetu ulio ndani ya Yesu Kristo? Ni kipi cha kutufarakanisha na Yesu aliye hai? Yani ngene Yesu wanje aryoshe aruta n'ubuki. O Yesu wanje ngene amemamema. Hey, kipi cha kunitenga? Nta kintu kirontandukana n'Imana yanje iyo nkorera ijoro n'umutaga. Hakuna cha kumutenga mshindi na Yesu aliye hai, hakipo. Sasa ni wewe, pengine umeshatengwa na utumishi wako. Amen. Upo kwenye ndoa lakini mke wako hapati matumizi. Amen. Anaomba hela ya matumizi, ndugu yangu. Yo, yaani kumpa tu hela ni mwaka. Lazima ukae kikao cha kwako mwenyewe, cha akili zako mwenyewe, yaani mpaka na cha mipango ulionayo, huku mke anasubiri matumizi, wakasema huyu mja nimpe. Yaani unachomoa burukutu la pesa, unageuka hivi kabisa huku nyuma, mke yuko huku, wewe unageukia huku, unavuta mzigo hivi, unachambua kidogo kama 10,000 hivi, unapigiwa, hey, unapa shilingi 10,000. Sasa kituko, mama akaenda kuemea, afu wewe baba unaenda na majukumu yako. Jioni ukirudi unafika unauliza.
Chechi iko wapi? Sasa mwanaume ambaye chechi iko kama ni hatari hiyo. Hilo eneo haujashinda. Bwana asifiwe. Aliyeshinda anampa nafasi mke wa ujana wake. Aliyeshinda anamwamini mke wa ujana wake. Aliyeshinda anamkubali huyo mke wa agano lake. Aliyeshinda hana mashaka na mke wake, maana mwanamke mimi wanasema ndiye ndugu yangu wa kwanza, ndiye ndugu yangu wa kwanza, ananifulia nguo leo, anatandika pa kulala leo, ananipikia chakula leo. Bwana, vipi kina mama yangu, vipi kina mzee Kamau, ananihemea na hajalika. Lazima tuwathamini na wake zetu kama kweli wapendwa, tunataka maisha ya ushindi. Ushindi lazima kila eneo.